Kwa hiyo unapotaka kwenda kufanya biashara, njia yako imefanyaje? Lakini nyuma yako kumbuka una watoto wanaokutegemea. Kumbuka una watu wa familia wanaokutegemea. Kama njia yako hii imezibwa, usipate kupita, hata hao walioko nyuma yako watasimama, kwa sababu kuna vita vingine unavyopigana sio vya kwako, ni vya wale unaowabeba. Na ndio maana unaweza ukawachukua ukawasomesha wakakaa kwako, na wakimaliza wakitoka pale wakasema wewe ni mbaya, wakasema kabisa, na familia nzima pamoja na mama na baba wakakubaliana kwamba wewe ni mbaya na mke wako, ndio eh? Haleluya! Kwa nini? Nyuma yako you have a grace, you have grace. Una neema ya kubeba watu. Watu wengi wenye neema ya kubeba watu wengine wanapitiaga vita vikubwa sana, wanapitiaga shida kubwa sana, na hakuna anayewaelewa. Lakini ndani ya semina hii tutawaombea mafuta mabichi ya neema juu yao, mafuta mabichi ya upendeleo juu yao. Usonge mbele kwa jina la Yesu, usonge mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema ameziba njia yangu nisipate kupita. Kwa hiyo ninapotaka kupita hapa siwezi, wala walio nyuma yangu hawawezi. Ninapotaka kupita hapa siwezi, wala walio nyuma yangu hawawezi. Na baadhi walio nyuma yangu wana waga wengi wanakusukuma kwamba kaka, mbona hatuelewi, mbona dada hatupi hela, mbona tunamuona anakula tu, mbona tunamuona yuko vizuri tu. Kwa hiyo wanaendelea kukusukuma, lakini kiuhalisia njia yako imezibwa, haupati hata hela kwenye ofisi. Kila unapotafuta kazi haupati, njia imezibwa. Kwenye mahusiano wakati mwingine mnajenga Yeriko au mnajenga mkuta wa Babeli. Wewe ukisema ni wakati wa kujenga, anakuambia na watoto utasomesha wewe. Wewe ukisema ni sawa, unaona kabisa, lakini hampewi kuishi pamoja, hamnaishi pamoja, lakini mawazo yenu hayapo pamoja. Kuna mtu ananielewa hivi? Kuna mtu ananielewa kwamba mnaweza mkaishi pamoja lakini mawazo hayapo pamoja, yaani mpo mbalimbali kabisa. Haleluya. Kinachogombanisha wakati mwingine ukiwa na maono makubwa ni kinapigwa ili kisizaliwe kitu, kwa sababu kikizaliwa kitu utakuwa mkuu. Hakuna kitu shetani anapigana nacho kama Wakristo wanaomwamini Mungu wanapofanikiwa. Kwa nini anapiga? Yaani nikwambie hivi, Satan doesn't fear your prayers. Shetani haogopi maombi yako. Omba mpaka asubuhi, lia mpaka asubuhi. Anachokiogopa ni matokeo. Mkristo anayejielewa anayo matokeo, anayo matokeo, anayo matokeo. Kwa hiyo shetani anachopigana nacho ni matokeo kwenye maisha yako. Ndio maana mnaweza mkazunguka kuijenga Yeriko, mnapigana. Ni wakati wa kujenga nyumba za wapangaji, hata tutajenga tu, mnapigishwa miaka 2 mbele, mnapigishwa miaka 3 mbele. Ni wakati wa kujenga nyumba ya kwetu, unawekewa giza, hauoni anachoongea mke wako, hauoni anachoongea mume wako, hauoni anachoongea mtoto wako, hauoni hata kama umri umeenda. Anasema ameweka giza kwenye njia yangu nisipate kupita. Malaika wa Bwana Haujui wakati mwingine wanaamka usiku wa manane hivyo, haujui wakati mwingine wanalala wakiomba hivyo, haujui wakati mwingine wanapigika kiasi gani. Wewe unakuja tu unataka kuchuma vya watu, utaishia hapo. Nasema inuka tena, nasema inuka tena, nasema inuka tena, nasema inuka tena, nasema inuka tena. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata, nguvu ya kuweza. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu ya kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika kila tunachokifanya we need power. Haleluya. Tunahitaji nini? Hivi unakumbuka mstari tulioanza nao? Wakorintho wa kwanza. Anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza, anasema neno la msalaba kwa waliopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokwenda ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya Mungu. Na ndio maana nikakwambia adui ili akumalize anawekaga, anabomoa pande zote. Akasema nikaeka giza, ametia giza katika njia yangu nisipate kupita. Amenigiza, sio lazima ile giza ukaliona. No, unaweza kukutana na mtoto mmoja ni kichomi cha kutosha, yaani akakufanya usijione kama wewe ni baba, usijione kama wewe ni mama, usijione kama una thamani. Unaweza kukutana na mtu mmoja tu akaongea neno moja ukajiona huna thamani kwenye dunia. Unaweza ukakutana na mazingira ambayo yakakukatia tamaa, kila ulichokuwa unakifanya ukaamua kukiacha. Kwa hiyo wakati wa kufanya mambo makubwa Mungu aliyodhamiria ni lazima uinuke na uende kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama Mungu amesema ndani yako, kama Mungu amedhamiria ndani yako, hakikisha haukatishwi tamaa na mazingira. 2026, kule nyuma mnanisikia? 2026 ni mwaka wako kwa jina la Yesu. Mungu ana tabia ya kufuta miaka ya hasara tuliyotembea nayo. Mungu ana tabia ya kufuta miaka ya hasara tuliyotembea nayo. Ni hapa tena wakati mwingine nilikuambia zile nyimbo za zamani, chukua vyote. Mbona watu hawaimbi? Chukua, chukua.
Haleluya.
Mmenielewa? Tulikuwa rohoni, safari hatuendi hivyo. Tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na mbuzi wetu, tunakwenda na kondoo wetu, tunakwenda na wake zetu. Ninaongea na mtu hapa, lazima utoke na utajiri Mungu aliyodhamiria ndani yako kwa jina la Yesu. Lazima utoke na utambulisho Mungu aliyodhamiria ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Msalaba unatangaza msamaha. Msalaba unaturudisha madhabahuni pa Bwana. Neno la Mungu kwa wasioamini la msalaba ni upumbavu, lakini ni upuuzi, Biblia inatuambia. Lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana ya msalaba, nasema akatuhamisha kutoka kwenye giza akatuweka kwenye nuru kwa mwana wa pendo lake. Haleluya, haleluya. Maanake msalaba unakuja leo, nenda katangaze msamaha kwa wale ambao walikukosea. Watangazie tu, najua ni ngumu, ni ngumu kabisa, lakini katika kipindi hichi cha Kwaresma, hebu tangaza msamaha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu utashikana navyo, kaka yangu, dada yangu, rafiki yangu, ambavyo Mungu atashindwa kukuhudumia, Mungu atashindwa kukusaidia, Mungu atashindwa kukutendea kwa ukubwa. Ili Mungu akutendee kwa ukubwa, ninasikia ndani ya moyo wangu niongee na mtu aliyeweka watu moyoni. Ni wafanyakazi wenzako, ni mafundi wako, ni wazazi wako, ni mahusiano yako, waachilie msalabani leo, kwa sababu msalaba wa Bwana umebeba aibu. Kusamehe kuna kusaidia hata na wewe, maana kitabu cha Marko, utanifungulia haraka tunamaliza. Marko anasema ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali samehe, ukiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yetu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Biblia inasema kama hautasamehe hata Baba yako wa mbinguni hatakusamehe. Kipindi hichi ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kurejea kwa Bwana, ni Ndio maana tulienda tukapakwa majivu. Ni ishara ya kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sisi ni majivu tu, ni ishara ya toba. Haleluya. Anasema kama ninyi mtasamehe, hata baba yenu hata wasamehe. Lakini kabla ya hapo ukianzia 23 anasema hata ukiwa na imani kama chembe ya ni uandae moyo wako usamehe sasa hivi. Mlete huyo mtu na mavifurushi yake, mwekee pale madhabahuni. Mkabidhi Mungu. Hiyo vita mkabidhi Mungu. Rafiki yangu amekusema, hata ukimbeba it won't help. Haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu. Amesema hujamsomesha wakati umemsomesha. Amekuharibia mahusiano yako wakati ukuwa unayahitaji yao hivyo. Amekutishia kisu, amekupitishia panga. Yaani suluhisho sio kumweka moyoni, ni kumweka msalabani. Amekufungulia kesi wakati haukuwa mtu wa kesi. Ameua wazazi wako na hawapo tena, lakini suluhisho kamstaki pale msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amechukua aibu yako, amechukua matengenezo yako, amechukua masikitiko yako. Alipigwa bila sababu kama unavyopigwa wewe. Alivuliwa nguo bila aibu kama ulivyovuliwa wewe kwa maneno ya watu, lakini kwa kupigwa kwake wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Rudi kwenye nafasi, rudi kwenye nini? Msalaba wa Yesu unaleta upatanisho. Msalaba wa Yesu ni ngao yetu. Msalaba wa Yesu unatuvisha mavazi. Msalaba wa Yesu unatuvisha neema. Na nilichokiona hiki ni uhakika, nikiwa Duluti kwenye maombi, wakati namuuliza Mungu juu ya hii semina ya kwamba Mungu, ninasema nini katika semina, wakati wakielewa juu ya msalaba, wakati wakielewa juu ya nguvu ya damu ya Yesu, kuna watu nitawahamisha kutoka kwenye giza na kuwaweka kwenye nuru ya pendo langu. Kuna watu ambao wamewekewa mipaka, hautavuka hapa, watatoka kwenye hiyo mipaka wavuke kwa jina la Yesu. Kuna watu waliowekewa giza, nitawasha taa ndani yao kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakikisha haukosi, ni wakati wa jioni na kuendelea. Mungu anaenda kutuhudumia. Msalaba ndio njooni kafurahini kwako. Hebu inua tu mkono wako juu, unayetamani kabisa kuachilia watu waliokuwa kama giza kwenye maisha yako, unayetamani unatamani tu kuachilia, uwe mwepesi rafiki yangu, yaani uwe mwepesi tu, kwa sababu wengine uliowabeba wamekuwa wazito. Kama unatamani kuachilia, na kwa sababu pale msalabani pana msalaba ambao ni ishara ya ushindi wetu, ni ishara ya kuinuliwa kwetu. Ukiwa umenyanyua mkono wako juu, hata kama ni kanisa zima, wewe pita mbele tafadhali, pita ukiwa juu. Msalaba ndio asili. Unayetamani kumwachilia huyu mtu hapa. Wakati mwingine wewe ni shujaa, ndio maana unapigwa vita. Kuna watu ni lazima uachilie tu. Shujaa ndio maana anapigwa vita. Wako watu wengi sana nao. Daima njooni kafura. Oh, msalaba nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi. Unaupiga wewe unaulipa au unaukwepesha. Sioni haya kwa Bwana. Msalaba ndio asili yangu. Wewe uliyeona haya kwa ajili ya watu walioko hapa, hata unaonea hata Mungu tu haya anayesema njoo madhabahuni, alafu unategemea Mungu akusaidie. Ninaomba kila mmoja funga macho yako, maanisha huyo anayeshindwa kutoka, wewe toka, njoo kwa haraka. Njoo kwa kuna nguvu ya kutoka, kuna nguvu ya kupiga hatua.
Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana.